You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni kwa mara ya kwanza Kim Kardashian ameweka wazi kuwa kulea kama single mother, yani kuwalea watoto wake wanne ambao anawashare na rapper Kanye West aliyekuwa mumewe, ni changamoto kubwa sana, na ameliweka hili kupitia episode itakayotoka hivi karibuni itwayo On Purpose with Jay Shit Podcast, ambapo Kim Kardashian amefunguka kuwa kuna muda huwa anashindwa kulala usiku na kujikuta akilia tu na kulaumu ni vitu gani ambavyo vinaendelea nyumbani kwake, na ni kutokana na vurugu ama fujo ambazo watoto wake wamekuwa wakizifanya. Kim Kardashian mwenye umri miaka 42 kwa asilimia kubwa anaishi na watoto wake wote wanne. North mwenye umri wa miaka 9 kwa sasa, Chicago mwenye umri wa miaka 5, Saint mwenye umri wa miaka 7 pamoja na Sam mwenye umri wa miaka 4. Hawa watoto wote aliwapata na rapper Kanye West ambaye by then walikuwa ni mume na mke. Kim kwenye episode hii amesikika akisema kuwa kuwa na watoto hao kwa muda mrefu yeye kama yeye sawa ni changamoto, lakini sio changamoto ambayo inamfanya kuchukia, hapana, ni changamoto za furaha kutokana tu na hili na lile ambalo limekuwa likitokea, lakini pia kuweka wazi kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea kuhusisha yeye pamoja na watoto hao bila yeye kutarajia, yani kujiandaa, na kuwa inatokea hivyo katika muda ambao haujategemea kabisa. Sasa mwisho tu akasikika akisema kuwa kuna ule usemi usemao siku ni ndefu lakini mwaka huo unakuwa ni mfupi, na nahisi kabisa kauli hii haina ukweli wowote. Kim ameweka wazi kuwa ana furaha kubwa sana pia licha kuwa ana shughuli mbalimbali za kazi na kadhalika, lakini pia kupata muda wa kukaa na watoto wake, kuwalea, kuwasikiliza na kuwajali ni kitu ambacho anajivunia pakubwa sana. Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.